Karibuni katika hii Twitter Spaces ambayo tupo na Bwana Sheria Ngowi. Namsubiri kidogo, nimewasiliana naye, nadhani ataungana nasi muda mfupi ujao. Kwa hiyo kwa kifupi zaidi ni jukwaa lake kutufahamisha mawili matatu. Natumaini kutakuwa na mashabiki wa wananchi ambao pia watataka kufahamu hili na lile, na pengine itakuwa muhimu nikiweka angalizo kwamba japo mie sio shabiki wa wananchi, lakini ni shabiki mkubwa wa kazi za Bwana Sheria, ni mbunifu na naheshimu kile anachokifanya. Kwa hiyo niwatoe shaka kwamba kutokuwa mwanachama au shabiki wa wananchi hakutoathiri maongezi yetu, na hii ni fursa ya ninyi kama wadau kumsikiliza huyu mbunifu wetu, ana lipi la kutueleza, na kama kutakuwa na maswali na vitu kama hivyo. Lakini kubwa zaidi ambalo mimi nimelipenda zaidi ni hili swala la ubunifu, kwa sababu nadhani changamoto tunayokabiliana nayo kama jamii wakati mwingine ni kubadilisha, kutoa wazo mpaka kuja kuwa kitu kamili. Ubunifu ni yani kubuni kitu, kuzalisha kitu kutoka kuwa wazo mpaka kuja kuwa kitu kamili. Nadhani kitu kinachohitaji uzoefu. Kwa hiyo nadhani ndugu yetu atatusaidia kidogo katika huo mchakato. Niko najaribu kumkaribisha hapa. Nadhani ataungana nasi muda si mrefu. Kunakuwaga na changamoto kidogo ya teknolojia, lakini nadhani tutakuwa naye muda si mrefu. Kwa hiyo kwa kifupi nilidhani kuwa itakuwa ni nilishawahi kufanya TwiterSpace na Sheria kama miaka miwili iliyopita, lakini wakati huo ilikuwa bado hajaanza ubunifu wa hizi jezi za Yanga, na maongezi yale yaliyopita ilikita zaidi katika fani yake kama mbunifu, designer wa mavazi na mitindo na vitu kama hivyo. Lakini hii ya leo ni ya kwanza tangu awe mbunifu, na hasa katika ubunifu wa hizi jezi za Yanga. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kufahamu na kuwapa watu pia nafasi ya kutueleza mchakato jinsi ulivyo. Sasa mkuu, nimekutumia Sheria, nadhani unanisikiliza. Nimekutumia note ya kuwa co-host, yani unaweza ukaongea. Hebu check inbox. Nimekutumia hiyo mwaliko. Mkuu Sheria, naona kuna changamoto kidogo ya teknolojia hapa, lakini bila shaka tutaweza kuitatua. Keza na namwalika, ngoja nimwalike Sheria aweze. Sheria, nimekualika uweze kuongea, si kama unanisikia mkuu Sheria?
Habari ya sasa hivi?
Salama ndugu yangu. Habari za weekend?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Mimi nipo salama. Sasa kwanza nakushukuru kwa kukubali wito wa kuja kuongea nasi, kupiga story mbili tatu. Maongezi ni ya jumla kwa kweli, hakuna mada hasa.
Ndio.
Tuliwahi kuongea huko nyuma kipindi kile, lakini ilikuwa ni kabla haujaanza hii ubunifu wa jezi za wananchi Yanga.
Ndio.
Sasa nikaona kwamba ni vizuri tuje tufahamu msimu mpya unakaribia, mafanikio ya klabu yenu, na mimi ni mmoja wa watu ambao naamini kwa mchango wa jezi zako pia upo katika mafanikio ya klabu yenu. Sasa na nilikuwa naongea na jamaa zangu hapa kabla kuwatoa shaka kwamba japo mimi sio shabiki wa Yanga, lakini ni shabiki wa kazi zako na ubunifu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani basi tuanze kwa kukabidhi jukwaa hili ni lako, na tutawakaribisha baada ya maelezo introduction kutuambia Sheria Ngowi nani, imetoka wapi, na baadaye kuja kutuelezea kuhusu mchakato wa ubunifu wa hizi jezi na vitu kama hivyo.
Baadaye tutawapa jukwaa wananchi ili wananchi kwa maana ya wadau waliopo hapa, kama wana maswali, wana mchango na kitu chochote kile. Kwa hiyo nikukaribishe, nikupe jukwaa hili. Karibu sana.
Asante. Habari za saizi jamani. Naitwa Sheria Ngowi, mbunifu wa mavazi wa kimataifa kutoka Tanzania, na nipo katika hii kazi kwa muda wa miaka 13 sasa hivi natimiza professional, na kwa bahati kubwa na namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa mbunifu rasmi wa jezi ya timu ya taifa, jezi ya Yanga kwa misimu miwili na kwenda msimu wa tatu. And hiyo ndio historia yangu fupi. Ndio hicho tu naweza nikasema kwa sasa hivi.
Aha. Sasa kwa mtu ambaye pengine hamfahamu Sheria Ngowi, mimi nakufahamu kitambo na kukumbuka kama tulikuwa mmoja wa bloggers wa kwanza kabisa miaka 2004 kama sikosei, 2004, 2004 kitu kama hicho. Na nakumbuka kaka yako Haki Ngowi, yeye alijikita kwenye uletaji wa habari na picha. Tulikuwa na kina Muhidin Issa Michuzi, wakina Majidi Mjengwa, lakini wewe ulijikita zaidi katika masuala ya fashion na mavazi kipindi kile. Sasa kwa mtu ambaye pengine hakufahamu Sheria Ngowi ni nani, ametoka wapi mpaka amefika hapa, mpaka kukabidhiwa dhamana kubwa hii ya kubuni jezi za klabu kubwa kama Yanga. Kwa hiyo kwa kifupi, labda historia yako ilikuwaje mpaka ukafika hapa ulipo?
Okay, ni kweli tumetoka mbali na nakumbuka wakati ule kaka yangu ndio mtu alioniasa zaidi kuweza kufungua hiyo blogspot ya sheria na mavazi, na yeye ndio alikuwa amenipa hilo jina liweze kutumika katika hiyo blogspot, na nakumbuka ilikuwa ni blog moja maarufu sana, sio tu nyumbani Tanzania lakini duniani kote.
Umepotea mkuu.
Nasema hiyo blogspot ilikuwa inaitwa Sheria na Mavazi, ambayo hilo jina la blogspot lilikuwa limepewa na kakaangu Haki Ngowi.
Naona network sio nzuri sana.
Sana na mambo ya mavazi. Unanisikia hapo?
Kuna kelele kelele fulani hivi, lakini hivyo hivyo nadhani nakusikia.
Okay.
Nadhani kuna changamoto kidogo ya network, lakini nadhani tuwe na subira ili labda wakae katika sehemu nzuri na kuweza hapo kwa uzuri kabisa.
Hapa unanisikia vizuri?
Endelea mkuu.
Ehe, kwa hiyo nianzie wapi? Nirudi kwenye blogspot au niendelee moja kwa moja?
Nadhani uanzie kwa sababu ulikuwa usikiki kabisa. Kwa hiyo nadhani tuanzie kule kwenye blogspot ya.
Okay. Ehe, jamani naomba samahani kwa swala la network. Nadhani tulioko Dar es Salaam kuna mvua kubwa inapiga, nadhani nayo ni sababu. Basi mimi mwaka 2004 nilipokuwa masomoni nchini India, nilienda India kwa ajili ya masomo ya sheria, na nilipofika kule kakangu alikuwa amenitangulia mwaka mmoja, na baada ya kufika yeye alianza wakati huo limeingia vuguvugu la kufungua blogspot kwa ajili ya kutoa habari, na yeye ndo wale watu wa mwanzo na akina Chahali, akina Michuzi, kutokuwa ni watu ambao wanawapasha watu habari kwa kutumia blogspot. Na kakaangu akani-inspire sana na mimi kuweza kufungua blogspot yangu inaitwa Sheria na Mavazi, ambalo hilo jina ni kakaangu ndo alionipa. Hii Sheria na Mavazi ilikuja kuwa ni blogspot maarufu sana na blogspot ya kwanza ambayo ilikuwa inazungumzia mambo ya mavazi tukisemea nchini Tanzania. Maana yake nikisema duniani nitakuwa mwongo, lakini iliweza kupata mashabiki wengi sana, na baada ya hapo ilikuwa inaonyesha watu kanuni za uvaaji na muonekano, na hiyo ikarelate moja kwa moja na jina langu jinsi ilivyo inavyoitwa Sheria, and then jina langu na mavazi ni kwamba ilikuwa blogspot ambayo inahusiana na mavazi. Then baada ya hapo nikaenda kufanya kozi fupi kwa ajili ya mambo ya designing, ambayo okay, talent ambayo mimi niko nayo nadhani nilizaliwa nayo, kwa sababu nakumbuka tangia nikiwa mdogo ni mtu ambaye nilikuwa ni mtu mbunifu sana.
And then I was a family stylist, baba yangu kumvalisha na mama yangu before hajatoka nguo ni za kwao, lakini mimi nilikuwa nawafanyia mpangilio wa nini cha kuvaa. And then mzee wangu, because of the talent ambayo nilikuwa nayo, akawa ananiita Versace. Sasa wakati huo mimi Versace nilikuwa simfahamu ni mtu gani, lakini nikataka kumjua kwa sababu ya mzee wangu anamuongelea sana na kunifananisha na mimi kwenye hilo swala la mavazi. Then basi nilivyokuwa India nikafanya show yangu ya kwanza kabisa ya fashion show ambayo nilifanyia kwenye mji unaitwa Mysore. Huo Mysore ni mji ambao uko nje ya mji wa Bangalore, ambao tukichukulia kama tukiongelea upande wa Tanzania au upande wa Dar es Salaam ni kama Dar es Salaam na Morogoro. Kwa hiyo niseme niko Dar es Salaam alafu nikaenda nikafanya show yangu ya kwanza Morogoro. Kwa hiyo show yangu ilikuwa ni nzuri na ikaenda kwa mafanikio makubwa, na baadaye nikaja nikafanya show kubwa sana kwenye jiji la Bangalore ambayo ilihudhuriwa na watu karibia 150 kipindi hicho. Nakumbuka na mimi ni foreigner, ni mwanafunzi, ni mtu kutoka Afrika. It was very hard na ubaguzi wote, lakini niliweza kupata tendency ya watu wengi wa kutoka race mbalimbali. Na hii ilitokana vile vile kwa sababu mimi nilipofika kule na tulikuwa ni wale wa Afrika wa kwanza kwanza kwenda kusoma kule. Kwa hiyo tulikuwa ni kama ni watu wakituona wanatuona ni watu tofauti sana. Kwa hiyo nikapata dili nyingi za kufanya modeling ambazo nilianza kuapia katika bana za barabarani, kwenye magazeti. Kwa hiyo hii ikani inspire sana. So huku nafanya kozi ya sheria, huku najifunza kidogo kuhusiana na mavazi, na huku nafanya blogspot ya kuonyesha jinsi ya kupangilia mavazi. Hiyo ndo nadhani ikaleta ile chachu zaidi ya kutaka kuingia kwenye hii fani vizuri zaidi. Na baada ya kuingia hapo, the rest is history mpaka sasa hivi tunavyoongea.
Asante sana ndugu yangu na hongera kwa safari hiyo uliopita mpaka kufikia hapa. Sasa tukija kwenye hili swala la ubunifu wa jezi za wananchi, wazo hili lilikuja vipi? Alafu nadhani tukifika mbele tutapata labda pengine flavor ile jinsi gani unavyoweza kuja na design na kitu kama hicho.
Okay. Unaweza ukarudia swali lako kaka mara moja?
Yani nilikuwa nasema kuhusu swala hili la ubunifu wa jezi za wananchi, jezi za Yanga.
Ndio.
Yani mchakato kidogo labda katika yale ambayo unaweza kutushirikisha labda ulikuwaje. Halafu sehemu ya pili zaidi ni kuhusu labda pengine ukatuchukua sisi ambao watu labda pengine binafsi sio mjuzi wa mambo ya kubuni, yani mchakato wa ubunifu unakuwaje hasa mpaka kunatokea na kitu kamili ambacho kinakubalika.
Okay, mimi nilivyorudi Tanzania 2011, 2012 nilifungua flagship store yangu ya kwanza Tanzania, eneo linaitwa Buzwagi Street Masaki. Kwenye hii flagship store niliyoifungua iliweza kuwa ndo flagship store ya kwanza ya mbunifu, kwa sababu okay, wabunifu walikuwepo wako kipindi hicho, lakini address ya kazi, ofisi ya kazi ilikuwa ni ngumu sana. So mimi ndio nilikuwa wa kwanza na naweza kusema nilipioneer kuwa na address na kufungua flagship store ambayo ni international standard. Na nilivyoifungua hii nikawa ni wale watu wa kwanza. Obviously nilikuwa tayari niko nafahamika sana kutoka na ile blogspot yangu, so kuna watu wengi walikuwa wanahitaji zile bidhaa kipindi kile ambacho niko masomoni na ikawa ni ngumu. Sasa nilivyorudi na kuanza kupractice ile kabisa, na wanajua kabisa napatikana sehemu fulani, iliweza kuleta wateja wengi sana. Na niseme tu kwa kifupi ni kwamba niliweza kupata wateja mbalimbali kutoka katika kila nyadhifa, kila rika na kila race yoyote walikuwa wanakuja kwangu. So watu wengi maarufu nilikuwa nawavalisha, na pia viongozi wengi, na hata mkurugenzi mkuu wa makampuni ya GSM alikuwa ni mmoja wa wateja wangu kwa kipindi hicho. Kwa hiyo alikuwa anajua ukubwa na ufanisi wa kazi zangu ninazofanya. Engineer Hersi alikuwa ni mteja wangu pia. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanajua na kunisupport sana sisi from the beginning, kusupport kazi zangu. So ilipotokea hili swala la Yanga, wakaona mimi I was the right person kuni approach na kuweza kunipa hiyo task. Na baada ya kunipa hiyo task, obviously mimi nilikuwa sijawahi kufanya ubunifu wote kuhusiana na jezi, lakini najua taaluma yangu ya sheria ni watu ambao tunapenda kufanya vitu with the reference na kuelezea vitu kwa undani na watu waweze kuelewa.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa hakijafanyika before ya watu kuweza kujua kwamba katika ubunifu unaweza kaa na masimulizi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni kwamba nilikuwa naleta masimulizi na historia ya timu kwa sababu nilikuwa najua kwamba watu wengi ni washabiki, lakini nje ya ushabiki watu wengi hawajui historia ya kitu wanachokishabikia. Na ukizama kama timu kama ya Yanga ni timu ilianzishwa mwaka 1930 na kitu, lakini unakuta ni vizazi vingi vimepita ambazo ni vya mashabiki wa hii timu ambao wanarithi. Lakini katika kurithi sio kila mtu ambaye anajua undani wa jambo fulani. So nikaona ni vizuri na sisi tuna hulka ya kutokupenda kujua vitu kwa undani, basi hata kama mtu hapendi kusoma vitabu au kuwa approach hao na kuwafikia watu katika kile kitu wanachokipenda na kukivaa. Kwa hiyo tukachukua historia ya timu na tukaiweka sasa katika jezi ambazo watu wanazivaa. Watu wanajua mantiki, wanajua maana na kitu wanachokivaa kina thamani gani, na timu wanaisha hiyo na kuweza kuleta historia mpya na ukurasa mpya katika upande huu wa ubunifu wa jezi. So nakumbuka 2011 baada ya kupata kazi hii nikafanya presentation ikapita kwa kishindo sana, tukasema uoga ulikuja kwamba watu wataipokea vipi, lakini mimi nilikuwa najiamini kwamba nitapowaelezea wataelewa, watajua thamani ya hiki kitu na watafanya kile ambacho nawaambia, sio tu kununua ila kuwa na kujisikia, tunaweza tukasema kuwa watu kuwa proud na kitu ambacho wanakivaa, proud na timu yao na proud kuwa ni mashabiki na wanachama wa hiyo club. So tulivyozindua ile jezi ikaleta mabadiliko makubwa, naweza nikasema mapinduzi makubwa katika upande wa jezi Tanzania. Ikaja tena watu wakawa na hofu kwamba bwana huyu bwana anaweza tena akavunja rekodi alichokifanya mwaka 2011, 2012. Then tukaja tukafanya tena, Mungu akajalia nayo ikaenda vizuri. Tukaja kwenye mashindano ya CAF, tukajidesign tena jezi ikaenda vizuri, na sasa hivi tunaenda kwenye msimu wa tatu, natoa jezi tena nikiwa na Yanga ambayo itafanya vizuri sana nadhani kuliko jezi zote ambazo nimedesign hapo nyuma. Kwa hiyo masimulizi ndio kitu ambacho kwenye jezi zangu na katika ubunifu wangu. Kwa hiyo mimi naandika kitabu kwa kutumia ubunifu huu. Naandika kitabu ambacho kitakaa vizazi na vizazi na watu waweze kujua thamani hizi jezi. Ndio maana unaona sasa hivi before mtu alikuwa anaweza kanunua jezi moja ya kijani au akanunua ya njano, lakini mimi nimeweza kuleta sasa watu kuweza kujua thamani ya kwamba unasikia mtu kabisa ananunua jezi zote tatu, anaziweka ndani, anazijali, anazipenda, anazitunza, na mtu akivaa yuko very proud. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho najivunia na kitu ambacho naweza kusema yote imesababishwa na chanzo wakati nipa.
Naona hapo kidogo mtandao kidogo ulileta changamoto, lakini kwanza nikupongeze kwa hayo hizo hatua ulizopitia. Sasa labda swali jingine ni kama nadhani moja ya changamoto pale ambapo labda unapokuwa bora zaidi kama ambavyo unaeleza wewe mwenyewe na kama sisi tunavyoelewa, ni unaweza kujikuta huna mshindani. Sasa kutokuwa na mshindani kunaweza kurahisisha kazi, lakini pia kutokuwa na mshindani kunaweza kuleta changamoto, hasa watu wanapokuwa na matarajio makubwa. Kwa hiyo wewe unatumia labda kuna kanuni yoyote ambayo unaitumia kuhakikisha kwamba umesema kwa product ijayo, jezi zijazo zitakuwa bora zaidi ya hizi zilizopo au zilizopita.
Ndio.
Kwa hiyo unatumia labda mbinu gani au techniques gani ambazo za kukuwezesha yani kuwa bora zaidi ya kule ulikotoka, hasa ukizingatia kwamba yayumkinika kusema kuwa huna mpinzani katika eneo hilo.
Mimi kusema kweli ni kwamba confidence kubwa iliyopo ni kwamba mimi naandika kitabu katika huu upande wa ubunifu, naandika kitabu katika hizi jezi nazo design, na timu kama Yanga ni timu yenye historia kubwa sana. Kwa hiyo ni kwamba tukiongelea kusoma kitabu tuko kwenye chapter ya 3.
Kwa hiyo unapoingia kwenye chapter ya tatu kuna masimulizi yenye msisimko zaidi ambayo unatakiwa uyaelezee, na kama nilivyosema mimi ni storyteller. Kwa hiyo ni kwamba naposema zitakuwa bora ni kwamba historia inazidi kuwa tamu ukilinganisha na tulivyoanza kurasa wa kwanza. Kwa hiyo historia inavyokuwa tamu na ubunifu nao unazidi kuwa mtamu. Kwa hiyo nasema hivi kwa sababu najiamini na najua kabisa itakuwa ni jezi bora sana, kwa sababu kila kitu unachokifanya kinakuwa na kasoro, unabadilisha kasoro, unasikiliza critics za watu, unarekebisha kwenye critics za watu, then una move forward. Kwa hiyo nachodhani ni kwamba kwa hii misimu miwili nilofanya, nimefanya vizuri na na uhakika msimu unaokuja itakuwa ni mzuri pia, kwa sababu tayari watu wameshaamini, watu washajua na watu wanajua uwezo wa tunachokifanya. Kwa hiyo naweza nikasema hilo ni jambo ambalo linanipa mimi nguvu na jinsi watu wanavyopokea kazi, na ndio hicho tu naweza nikasema kwa sasa hivi.
Asante sana ndugu yangu katika hilo. Sasa nakumbuka katika nadhani ilikuwa ni lile toleo la kwanza la jezi, kulikuwa na viji maneno maneno mtandao, hasa mtandaoni, kwa sababu mtandao umetoa fursa ya kufikisha ujumbe au product kwa watu wengi, lakini pia kwa sababu kuna idadi kubwa tu ya watu mtandaoni ambao pengine hawatumii majina yao halisi, ni rahisi kusema lolote au pengine kukosoa. Na kukosoa nadhani ni kitu kizuri, kwa sababu kinatusaidia kujua wapi tumepotoka, lakini wakati mwingine kuna kule kukosoa kwa kumvunja mtu moyo.
Ndio.
Sasa labda wewe katika changamoto kama hizi, nini hasa kilikuguide katika kuzikabili changamoto hizi za watu pengine kuleta maneno ya dharau au pengine kashfa na vitu kama hivyo? Nini hasa kilikusimamisha katika kukabiliana na changamoto hizi?
Mimi sikuona changamoto.
Ulipotea kidogo.
Nasema mimi kwa upande wangu sikuona changamoto, kwa sababu kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakiona ni kwamba unapoleta mapinduzi ya jambo lolote, gundua kwamba kuna watu wengi watakupinga sana kwa sababu hawajui jambo husika, au watu wengi watakuwa tofauti sana na maono yako kwa sababu hawajawahi kutegemea kuwa na maono kama hayo yanaweza yakatumika.
Ndio.
So kwa mimi nilijua kwamba haya ni mapinduzi nayaleta, na mapinduzi lazima yatakuwa na vikwazo vya watu kutokukubaliana na mapinduzi husika. Lakini mimi nikasema safari jinsi inavyozidi kwenda na historia nitavyozidi kuiweka sawa, basi mwisho wa siku watu watakuja kuelewa kile kikubwa ninachokifanya na watu watakuja kuelewa kwa nini nilikifanya hicho kikubwa. Na hii nadhani kwenye msimu huu utaona timu mbalimbali watakuwa wanatafuta jezi ambazo zinakuwa zimebuniwa kwa sababu tu tushaleta mabadiliko na watu kuona kwamba sawa, sasa hivi tunabidi tutumie wabunifu na sisi waweze kutudesignia jezi zetu ziwe, tuongelee historia za timu zetu, tuongelee historia ya kutukuka ya mashabiki wetu na mafanikio ya timu. So nadhani hicho ni kitu kikubwa ambacho namshukuru Mungu nimeweza kukifanya. Kwa hiyo sina wasiwasi, na zile critics nilizokuwa nazichukua mimi nilichukua very positive, kwa sababu nilijua kwamba huu ni mwanzo, tutakuja kuelewana tu mbeleni.
Asante sana. Sasa sijui kama kuna mdau yoyote na swali kwa Bwana Sheria, maana nimekuwa nauliza maswali peke yangu. Kama kuna mdau yoyote na swali basi nikaribishe, kwa sababu haya ni maongezi yetu sote, si kwa ajili ya mtu mmoja. Kwa hiyo tukielekea huko mbele jinsi ilivyo, labda kuna chochote ambacho unaweza kutumegea, labda pengine kutupa exclusive, labda apart from kwenye ubunifu tu wa labda wa jezi, labda kuna plans nyingine ambazo unazo za kuendeleza tasnia hii, lakini hasa pengine nyingine ni kuhusu labda kurithisha hiki kipaji chako kwa vizazi vijavyo. Labda unafanya nini kuhusiana na pengine kuna vijana ambao wanapenda kuingia kwenye ubunifu, lakini labda kuna changamoto zile za kutokufahamu mchakato ukoje. Lakini vile vile mimi nadhani moja ya kitu ambacho inafanya kuheshimu fani hii ya ubunifu ni ukweli kwamba katika zama hizi tulizokuwa nazo, pengine changamoto za kiuchumi, lakini pia kuna mtu kufanya uamuzi wa kwenda kununua kitu cha shilingi 100,000 wakati anaweza kukipata pengine Kariakoo kwa shilingi 10,000, ni changamoto. Ina maana uwe na kitu cha kuvutia. So labda unafanyaje katika kurithisha huu ubunifu wako kwa vijana wenzetu, au vijana wadogo ambao wanataka kuingia huko, nini unachofanya?
Swali ni zuri sana. Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba exclusive ni kwamba sisi nia na matarajio yetu makubwa ambayo tunaya plan ni kuweza kuteka soko la barani Afrika. Nikisemea soko kuliteka, sio tu katika upande wa Yanga, ila brand ya Sheria Ngowi iweze kuwa ni brand kubwa katika upande huu wa sportswear, iweze kuleta challenge katika brands nyingine ambazo ziko katika dunia nyingine, tukiongelea Europe and America. Na hilo ndio swali kubwa ambalo sisi tunataka tufikie hiyo level. Sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii platform ya kwanza ambayo tumeipata. Shukuru sana GSM na mshukuru sana Engineer Hersi kwa kunipa platform kubwa kama hii kufanya haya ambayo nayafanya. So in the next year au miaka inayokuja tutoke nje ya boda tuweze kuanza kutengeneza jezi za hali ya juu katika timu zetu za Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ndio exclusive ya kwamba tuna matarajio makubwa kwenye brand kuweza kuvuka mipaka. Na tukija katika urithishaji, naweza nikasema tu kwamba unaweza ukarithisha direct or indirect vile vile. Kuna watu ambao wananifuatilia, vijana wenzangu ambao wanafanya kazi kama mimi ninazozifanya, waweze kuona it's possible. Huo ni urithi ambao ni sio lazima ni huyo mtu nimuone au tukutane, ila kwa kunifuatilia naye anapata somo, naye anaweza kuona kwamba kweli naweza nikafanya jambo kama hili, na hili nilolifanya vile vile timu nyingine kuweza kuona kwamba hata wazao wengine ambao ni kama mimi wanaweza wakapewa nazo platform na kuonyesha ujuzi wao. So hiyo ni revolution ambayo tunaiongelea hapo, ni mabadiliko na mapinduzi makubwa ambayo tunataka kuyaleta. So tuko tayari kwa njia hiyo, na in the next miaka inavyozidi kwenda tutakuwa tuna master class za kuweza kuwaeleza watu, kwa sababu huwezi ukaongea kitu sasa hivi mapema sana, lakini in miaka inayokuja huko mbeleni itakuwa ni rahisi zaidi kutoa master class, kwa sababu tayari una historia ndefu ya kuiongelea na watu kuisikia, kwa sababu unakuwa na reference na una kila kitu ambacho utakidisplay na wao watu kuweza kuona kweli huyu mtu aliweza kufanya jambo hili, inawezekana alipata changamoto hii, lakini pia aliweza kuipita hii changamoto, kwa sababu kwenye mafanikio lazima uongelee changamoto kwa kiasi kikubwa. Watu wanaona tu ni mafanikio, lakini downfalls nyingi kuliko mafanikio watu wanayaona. So nadhani vijana wengi wanatakiwa waonyeshwe kwanza zile challenges kubwa ambazo zipo na ni kwamba unaziepuka vipi, na je, ili uweze kufikia level fulani unatakiwa uweje. Kwa hiyo mimi somo ambalo dogo ambalo nimelitoa so far ni kuonesha branding maana yake nini, watu kujimarket, watu kuweza kujua thamani yao na brand zao zilizokuwa nazo, watu kuweza kujiajiri, kwa sababu mimi sijawahi kuajiriwa. Nimeenda shule tangia nimezaliwa, nimetoka shule, nimeingia mtaani, nimejitafutia, nimeweza kufanikiwa katika upande huo. Sasa katika hizi nchi zetu za Afrika watu waweze kujua kwamba wanachokisomea sio unachokuja kupatia kazi. Kwa hiyo lazima uwe na plan B kwenye maisha, lazima uwe na ile inner talent ambayo unayo uweze kuiexplore. Na ili iweze kuja kujiajiri. Serikali inatoa ajira, lakini ajira nayo haitoshi kufulfill watu wote. Kwa hiyo watu wajijenge katika fikra ya kujiajiri nao waajiri watu wengine. Hilo nadhani litakuwa ndio msaada mkubwa sana ambao ndio tutakuja kutoa hizo masterclass watu waweze kuelewa. Umeelewa? Tunakuwa ni wale role models ambao mtu akija kuona kweli anajua kabisa kweli huyu mtu alipitia hii, akapita hichi, akafika hichi. Na ndio maana unaona watu wengi ambao wana mafanikio walifanikiwa katika sekta mbalimbali, mwisho wa siku wanakuja kutoa vitabu, zinakuja kuchezwa movie. Kwa hiyo watu waweze kuona it's possible. Afrika inawezekana. Kama mimi nimeweza kutengeneza jezi ya Yanga, watajitokeza wabunifu wengine wanaweza kutengeneza timu nyingine mbalimbali, na tukatoka wote duniani na kwenda kuonyesha talenti zetu tulizopewa na Mwenyezi Mungu, na tuweze kuteka soko kwa ujumla. Kwa hiyo mimi sina competitor in a sense kwamba si compete na mtu yote, kwa sababu mwisho wa siku nataka kila mtu aweze kufanikiwa kama mimi ninavyofanikiwa. Kwa hiyo tutapokuja kushindana, tushindane kwenye kazi na maarifa ya kazi. Kwa hiyo hapo ndo kila mtu atajichuja na kujua kwamba okay, naweza nikawa hivi, naweza nikampita Sheria, naweza nikawa zaidi ya Sheria, which the door is open, the cake is too big. Kwa hiyo hiyo ndo maidha yangu tu naweza nikasema.
Asante sana ndugu yangu, na nashukuru kwa kutupa hii exclusive kwamba pengine katika miaka au muda ujao huko mbele tunaweza kushuhudia kit ya klabu moja ya kimataifa ikiwa imebuniwa na Sheria Ngowi. Hii nimeichukulia kama exclusive kutoka kwako na nikutakie kila la heri katika azma hiyo. Sawa. Kingine ambacho nakumbuka huko nyuma Ulipozindua jezi zako, nadhani zile za kwanza au za pili, ulikuwa unaziita magic jersey in a sense kwamba zitachangia katika imani zetu za Kiswahili. Wakati mwingine pia tunaamini kuwa labda ukitoka umevaa suti na kuletea baraka, ukitokea wanasema umetokelezea, inakuletea mvuto wa namna fulani. Kwa hiyo yayumkinika kusema kuwa jezi nazo zina mchango wake katika mafanikio ya wananchi. Labda kama mtu wa kawaida, kwa maana kama Mtanzania tu wa kawaida, unachukuliaje kuwa sehemu ya mafanikio ya klabu kubwa kama Yanga kwa mchango wako katika upande wa jezi waliovaa? How does it feel kuwa sehemu ya mafanikio makubwa kama haya ambayo klabu hiyo imeyafikia katika msimu huu?
Unamshukuru Mungu kwa sababu bila yeye lisingeweza kuwa hivyo, na mimi nachoamini muda wa Mungu ulikuwa ni muda sahihi. Siwezi nikasema mimi na bahati sana, ila naweza nikasema kwamba kipindi ambacho na watu ambao nimekutana nao imekuwa ni bahati kwetu. Na hiyo ndio sababu ambayo tunaiona, na hata nilipokuwa naiziita Miracle Jersey, hiyo inakuja katika upande wa kiimani kwamba unatizama mafanikio yako, unatizama safari yako jinsi ilivyokuwa, unauona mkono wa Mungu ulivyokusimamia na kukupa mafanikio. So chochote unachokifanya unamweka mbele na kujiamini kwamba yeye ndio muweza wa yote na yeye ndio amekufanya umeweza kufanikiwa kwa kiasi hicho. So mimi nilijua kwamba kiimani na kiroho kwamba nikajua kabisa nitachokifanya kitakuja kuwa hivi, kwa sababu kwanza naamini ile talanta ambayo Mwenyezi Mungu amenipatia. Pili, nikawa naamini kwamba niko muda sahihi na watu sahihi, kwa sababu nimekuta mageuzi makubwa ambayo yamefanyika kwenye klabu ya Yanga, kuanzia uongozi wa juu, kuanzia kwa mwekezaji mwenyewe. Kwa hiyo nikajua niko kwenye sehemu ambayo watanielewa, wataelewa fikra yangu, wataelewa falsafa yangu ya ufanyaji kazi na nini ninachotaka kukiweka mezani. Kwa hiyo na mimi nikasema kwamba lazima nilete mabadiliko, nilete mapinduzi ambayo yanaweza yakaonekana na kuonesha kwamba tuna uwezo wa kufanya jambo kubwa kama hilo. Kwa hiyo hiyo imekuja hivyo, na namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka wa pili sasa hivi tumeweza kufanikiwa kuchukua kikombe, na kikombe kimechukuliwa watu wakiwa wamevaa ubunifu ambao nimeubuni mimi. Kwa hiyo naomba Mungu aweze kujalia hata hizo tulizokuja kuzizindua pia ziweze kuwa na baraka hizo ambazo tulimuomba kama kipindi cha nyuma. Kwa hiyo hilo ndio naweza nikasema katika upande huo.
Asante sana. Kama kuna mdau yoyote ana swali, ana mchango, ana maoni, ana ushauri, basi nawakaribisha sana. Tuko na Bwana Sheria kwa takriban, tumekuwa pamoja kwa takriban nusu saa sasa, tunakaribia tumebakiwa na kama dakika 20, 25 hivi. Labda kitu kimoja ambacho nimekisikia kwa watu wengi wakisema, na mimi mwenyewe na kuangalia kwa hivyo, kwamba licha ya umaarufu uliokuwa nao, wewe ni mtu mmoja very humble, sijui tuseme kwa Kiswahili, tuseme mtu poa labda, huna makuu, yani uko simple na vitu kama hivyo. Sasa kwa mujibu wa kazi zako umekuwa ukibuni mavazi ya viongozi, tumeona marais wa nje, wa viongozi wastaafu, na hivi sasa unajishughulisha na wachezaji, labda klabu kubwa, watu maarufu. Unawezaje kubalance ule kujichanganya na watu maarufu wakati wewe mwenyewe ni mtu ambaye uko humble, kwa upande mmoja, lakini upande wa pili inawezekanaje kutopata kishawishi, kwa sababu tunaishi katika zama za mitandao ya kijamii ambapo umaarufu umekuwa ni kama moja ya malengo ya kuwepo mtandaoni. Sasa wewe nini ambacho kinakufanya uendelee kuwa wewe jinsi ulivyo? Mie nakufahamu toka kipindi hicho, uko mtu yule yule, umaarufu haujawahi kupanda kichwani. Nini hasa kinachokusaidia katika hii haya mazingira ya upande mmoja uko kutana na watu maarufu, pengine kuna matarajio na wewe utakuwa hivyo, lakini upande wa pili wewe mwenyewe kuwa kama wewe bila kubadilika kuwa mtu yule yule wa siku zote na mambo yako akaenda kama yalivyotarajiwa?
Swali ni gumu kwa sababu wewe unavyosema mimi ni mtu humble, nashukuru sana kaka. Lakini naweza nikasema limechangia sana na malezi. Unajua malezi yana play part kubwa sana. Unapoona wazazi wako jinsi wanavyotreat watu wengine, basi na nadhani mtoto siku zote kioo chake kikubwa ni wazazi wake. So jinsi wazazi wangu walivyokuwa wanaishi na kutuonesha njia, nadhani imekuwa ni sababu kubwa sana ya sisi, mimi kuwa hivi au wengine kuweza kuwa hivi ambao ni ndugu zangu. Lakini licha hivyo, nadhani vile vile hofu ya Mungu pia, kwa sababu alionipa mimi leo anaweza akakichukua akampa mtu mwingine. Na Kitu ambacho nadhani unatakiwa ujue ni kwamba kila kitu kinahitaji nidhamu. Kinahitaji nidhamu. Watu wengi waliofanikiwa ni watu ni nidhamu na watu ambao ni wanyenyekevu. Kwa sababu ujuaji sio sababu ya kila kitu kwenye mafanikio yako. Kwa hiyo watu wengine wanakosa fursa kutokana na kuwa na dharau, umaarufu kuwapanda kichwani. Na wengine wafanikiwa kwa sababu ya unyenyekevu na ukarimu kwa watu. Kwa hiyo mimi nachukulia kwamba maisha jinsi yalivyo, hakuna mtu ambaye yuko perfect, lakini nachojua ni kwamba unapokuwa humble ni kwamba unaonyesha kwamba unaheshimu kiumbe mwenzako au mtu ambaye Mungu amempa fursa ya kuishi kama wewe. Kwa sababu sioni mantiki ya kujisifu au kujiona ni mtu wa maana sana, kwa sababu mwisho wa siku hapa duniani tunaacha kila kitu ambacho tumekifanya. Kama una maringo utayaacha hapa, kama una pesa utaziacha hapa, kama una majumba utayaacha hapa. Lakini mwisho wa siku watu watakukumbuka kwa kuishi kwa wema na kwa unyenyekevu kwao. So nadhani hata baraka zinakuja pia, watu wengi unavyoishi nao vizuri, nao wanakuombea pasipo wewe kujua. Kwa sababu naweza nikasema mimi napata hizi kazi kubwa, sio kwa nguvu zangu, ni nguvu za Mwenyezi Mungu na watu ambao wanawazunguka ambao labda naishi nao vizuri. Watu wanakupa a good reference kwa watu wengine unapokutana nao, unaona shangaa unawezeshwa kutokana tu na tabia yako ambayo it will never cost you anything. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo kaka, kwa kifupi.
Asante sana. Kuna ndugu yangu hapa anaitwa Waziri wa Mbeya ameuliza swali kupitia huko Twitter. Anasema, je, jezi hizi zinatolewa lini? Hizi jezi mpya, nadhani toleo jipya, zinatolewa lini? Kama unaweza kutujibu.
Tunatoa wiki ya kwanza ya mwezi huu ambayo ndio tushaanza. So watu wategemee muda wowote, matangazo husika yatakuwa yako hewani. Na kwa kuwa mimi niko kwenye upande wa ubunifu, mimi sina dhamana ya kutangaza tarehe, ila watatangaza viongozi wa timu pamoja na wadhamini. Basi watapotangaza watu wote watajulishwa, na lakini ni wiki hii Mungu akitujalia.
Asante sana. Sasa kuna pia nakaribisha mdau yoyote ambaye ana swali, ana mchango, anataka kuuliza kitu, anataka kutoa ushauri kwa Sheria au lolote lile, kwa sababu hili jukwaa ni lenu na mimi nafanya tu kama kwa niaba yenu. Wakati nasubiri labda mchango wa mdau yoyote, labda unaweza kutueleza pia kwa wewe pia ni mbunifu wa jezi za timu ya taifa ya Zanzibar. Kama una lolote unaweza kutuelezea kuhusu, kama mazingira yanaruhusu, maana kama unavyosema yanaweza kuwa ni mambo ya kiutawala zaidi ambayo yanatakiwa kuzungumziwa na watawala, lakini labda kama una chochote unaweza kutuelezea kuhusu hizi jezi za timu ya taifa ya Zanzibar.
Okay, chimbuko la jezi ya timu ya taifa ya Zanzibar imetokana na kazi ambayo nimefanya kwa upande wa timu ya Yanga. Na kama ninavyosema, safari moja huanzisha nyingine. Unapoonyesha uwezo wa kufanya jambo fulani na watu wakakuamini, inakuwa rahisi sana kupata dhamana ya kitu kingine. So jezi ya timu ya taifa ya Zanzibar, si naweza nikaelezea itakuwa ni moja kati ya jezi bora sana, bora sana, bora sana Tanzania, na inaweza ikawa ni jezi bora sana Afrika na duniani kwa sababu ya dhana kubwa ambayo imezibeba hizo jezi, designing, finishing yake, quality ni ya dunia ya kwanza naweza nikasema, na nyie mtakuja kuwa mashahidi ninavyosema hivi kwa sababu najua nilichokifanya kwenye hizi jezi. So ile dhamana niliyopewa, kumbuka hii ni dhamana ya timu ya Yanga, alafu nakuja kupewa dhamana ya nchi. Kwa hiyo kwangu mimi ni heshima kubwa, kwa hiyo sikulichukulia ni kama jambo dogo. Kwa hiyo Mungu akitujalia tutaweza kuzizindua mwezi wa 8 akitupa uhai, and basi itakuwa ni historia nyingine ambayo tena tutakuwa tumeiweka katika upande huu wa ubunifu wa jezi, kwa sababu for the first time ndo nimeanza kufanya hizi kazi za jezi miaka miwili iliyopita, huu unaenda wa tatu. Kwa hiyo najulikana sana kwenye mavazi ya kiume. Sasa unapokuja kwenye jezi, unaona kabisa kama unapokuwa mbunifu yeyote mkubwa duniani, lazima uweze kuwa na balancing ya ubunifu, kwamba unatokea kwenye kudesign. Let's say sasa hivi tunapoongea tuko katika kudesigning formal suits ambazo zinakuwa kwenye category ya nguo rasmi za shughuli za kikazi.
Alafu line ya pili lazima iwepo katika sportswear ambayo sasa hivi ndo nimeweza kuifanya vizuri. And line ya tatu inakuja katika mambo ya interior and designing, yani kwamba unaingia katika real estate, katika kudesign makochi, muonekano wa nyumba, designing and everything. So ukimzama wabunifu wakubwa duniani kama Giorgio Armani, unaweza ukaona kabisa wana ile brand kubwa ambayo ni Giorgio, nani inaitwa Giorgio Armani, ambayo ni kwa ajili unaona ni formal suits and casual, and then ana Armani Exchange ambayo iko katika upande wa sports, alafu ana Armani Interiors and Decor ambayo ndio hiyo yuko katika mambo ya real estate sasa hivi, ana mahoteli ya Armani in Dubai, anauza furnitures za kwake, anauza vitu vya thamani kama sahani. So nadhani muda unavyozidi kwenda, hili ni jambo linahitaji tu uvumilivu na kuweza kufanya one step at a time. Unajifunza, unasahihishwa, unakosolewa ili kuweza kufikia malengo makubwa ambayo sisi tunaomba Mwenyezi Mungu akitupa uhai. Kama mimi naweza kuyafulfill, basi kizazi ambacho nitakuwa nimekiwekea seed au nimeweza kukipa kile zile kuwaelezea changamoto na mafanikio yanakuaje, kiweze kuja kuendeleza, kwa sababu kama nilivyojenga brand ya Sheria Ngowi, nataka iweze kuishi miaka na miaka, waje watu wengine wafanye vikubwa kwa kupitia brandi hii, au wengine wafungue brandi zao kubwa ambazo zitaweza kwenda katika line ambayo tunaifanya sasa hivi.
Asante sana Sheria. Swali jingine, kama kuna mdau yoyote ana swali, ana maoni, ana mchango wote anakaribishwa. Lakini wakati tunasubiri, labda nikutupie tena swali jingine, ni kuhusu dhana ya mavazi. Kwa kiasi kikubwa kuna perception kwamba dhana au hisia kuwa kwenda kununua labda, yani nyie wabunifu ni mko kwa ajili ya watu wa tabaka fulani. Unajua, labda mtu anataka siku fulani atoke na suti, sio kwa sababu tu anataka kuoa, lakini anataka tu na yeye awe kwenye designer clothes. So labda na swali langu linalenga labda kututoa hofu, maana mie pia niko katika mkumbo huo, sio mtu wa designer clothes kihivyo. Kwa hiyo unaweza kuwa convince vipi, sio kwa convince as such, kutuelimisha kuhusu hii ambayo pengine ni misconception kuhusu kwamba haya designer clothes ni kwa ajili ya watu fulani, tabaka fulani. Katika product zako, labda swali la ziada, katika product zako kuna categories za watu ambazo tunawalenga, labda pengine watu tu ambao wa kipato cha kawaida, au ikoje? Kama umelielewa swali vizuri.
Nimeelewa vizuri. Unajua, katika dhana nzima ya mavazi au uvaaji ni haiba ya mtu na priority ya mtu. Unajua binadamu, kila mtu ana priority zake. Kuna mwingine priority yake kubwa ni ujenzi na sio mavazi, na kuna mwingine ni mavazi na sio ujenzi, na mwingine ni pombe na sio shule. Kwa hiyo nadhani binadamu sisi tunatofautiana katika zile vitu ambavyo tunaviprioritize katika maisha yetu. Na inapokuja katika swala la mavazi, kama wewe ni mdau wa mavazi, nadhani unakuwa yani bei au uzuri wa kitu ni kwamba utakuwa ni mfuatiliaji mzuri. Kwa hiyo unajua kabisa hiki kitu kweli kina thamani inayotakiwa kuilipa. Na ni ile tu ni kwamba sisi mindset yetu tulivyoiweka ni kwamba kila mtu anataka kuvaa, kila mtu anataka kupendeza, lakini watu bado hawajawa na ile kitu kujua quality maana yake ni nini kwa kiwango kikubwa. Na vile vile watu bado hawajawahi kujua kwamba kwa nini tuna support hii brand yetu ya nyumbani, kwa sababu brandi zipo nyumbani na brandi nyingi zinazofanya kazi nzuri pia, lakini support inakuwa iko chini sana, kwa sababu sisi tunaona mara nyingi kuwakatisha tamaa watu wetu ambao wanafanya kazi kama hizi, kwa sababu mfano mtu mwingine anaweza akasema bwana, mimi siwezi kuvaa nguo ya Sheria Ngowi kwa sababu ni gharama sana, lakini anashindwa kujua kwamba inakuwa gharama kwa sababu ya ile investment niliyofanya, shule niliyoenda kwa ajili ya kazi, eneo nalofanyia biashara, quality inayokuvalisha ambayo inakuwa na guarantee na security. Mtu aone hivyo vitu vyote. Sasa inakuja ni kwamba wengine wanaoanza wanakatishwa tamaa sana. Wanakatishwa tamaa kwa njia gani? Ni kwamba support inakuwa iko chini na watu hawaamini vya kwao. Watu wanapenda Kuviamini vya nje. Kumbuka vile vya nje ukija ukatazama vizuri unaweza ukaona suti ya Gucci au suti ya nani Ferragamo ukasema hii ndo the best suit. Lakini ukija ukatizama, mimi kumbe naweza nikaa nafanya kikubwa zaidi kuliko hao watu, lakini unakuta tu watu tu bado mentality zao kwamba huyu ni mbongo, hawezi akawa na kitu kizuri kama hichi na hatuwezi kumlipa hela nyingi kama hii. Atapokuja kwangu anataka discount, lakini akienda Ferragamo hapigi mahesabu kwamba nimeenda Italy au Milan kununua suti, nimelipia hoteli, nimelipia ndege, nimelipia chakula. Anaona kwamba siwezi nikakulipa wewe suti ya dola 1,000 au dola 2,000, ni bora mimi nikaifuate suti Italy kwa sababu ndo quality na ndo nitaonekana nimevaa suti ya maana. Lakini anakuta kwamba anaenda kununua dola 5,000 plus hizo cost nyingine zinazoingia ni dola 8,000 au 10,000. Yeah, imekuwa in total. Kwa nini asiweze kumsupport huyu mzao aliyopo hapa nyumbani ili naye afikie hizo level, watu watoke huko waje kununua kwetu pia? Kwa hiyo hiyo ni hulka hiyo ni hulka ambayo ipo sana. And jambo jingine ni kwamba ni mfumo ambao tulikuwa nao kwenye uchumi pia. Tulikuwa na mfumo wa ujamaa ambao ulikuwa ni mfumo ambao unasema kwamba cha kwetu ni cha kwetu, tutengeneze cha kwetu kikue, ambao ulikuwa ni mfumo mzuri, lakini ilivyokuja tena ikachanganya na mixed economy, ikaja kwenye nani capitalism, ikawekwa na socialism, ni kwamba tulibakia kwenye dilema na kitu kikubwa ambacho kilitokea pale ni kwamba sisi kimentality tunaonyeshwa kwamba mfumo wa capitalism ni mfumo wa wanyonyaji. Kwa hiyo sasa kilichokuja kutokea ni kwamba sisi nguo tunazovaa tukisema za mtumba ni nguo ambazo zinatoka kwa hao ambao tunasema ni wanyonyaji, na ikaja ikajenga dhana ya kwamba sisi ni watu wa second hand. Ndio maana unakuta hapa nchini kwetu au Afrika in total, unakuta kila mtu ana kama nguo ni second hand, kama gari ni used, kama nyumba anasubiri mtu ashindwe kulipa mkopo benki anunue nyumba. Hata ikija kwenye mahusiano, mtu anataka kuwa na mwanamke wa mtu fulani ambaye yani aje ampokonye mtu, lakini hataki kwenda kutafuta mahusiano yake mazuri mapya from the scratch. Hizi ni mentality ambazo tunazo. Akija kwenye nguo ana tayari ana plan ya kukufananisha na kwenye nguo ya mtu fulani. No, hiyo ndo hulka ambayo sisi kwetu kidogo imekuwa ni inafanya vya kwetu havikui. Na hawa watu ni kwamba unatakiwa unapomkosoa mtu, sisi wenyewe binafsi tu ni watu ambao tunapokea kukosolewa ili tukue zaidi. Sasa sio kila mtu yuko tayari kuwa criticize kwa sababu ya mentality, lakini ukishakuwa na mentality kwamba when you are criticized ndo unajua kabisa umekosea au unabidi ubadilike, basi itakuwa inaweza kasaidia watu wengi zaidi kuweza kujua thamani iko kitu. Kwa hiyo naweza nikasema kwa kifupi hapo ndio nimeongelea, lakini sasa tukija sasa katika wazao ambao tunakuja kufanya ili tuweze kuchukua hii group kubwa ya watu ambao wanatusubiria kuweza kuwa na product zetu, naweza nikasema kwamba huko tunakuja kwa sababu nchi inaendelea, sera ya viwanda inaanza kuwa nzuri, lakini hivi viwanda tunavyovitegemea bado kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuweza kuwa well structured ili tuweze kuwa na zile viwanda vikubwa, bili za umeme ziweze kuwa affordable kwa watu, tuweze kuajiri watu kwa wingi, kodi iweze kuwa favored kwetu, tuweze kuwa, yani ni vitu vingi, raw materials tuweze kuwa na percentage kidogo ya kuweza kuagiza nje, lakini tuwe na majority kutoka ndani, tuweze kujenga watu katika expertise side of the business, ambayo nayo inaweza ikaleta mchango mkubwa. Lakini pia watu wetu sasa waweze kufunguka macho na kuweza kujua kwamba we need to own our own things, eh? Yani kwamba tuvae nguo zetu, tujenge kwa material zetu, tufanye hivi na hivi na kusupport za kwetu, ambayo hiyo ukishaona sasa hivi nchi kama Nigeria imepiga hatua sana na kuwa ndo economic superpower in Africa because wale watu wanasupport sana vya kwao. Wameweza hata kuwapiku hata wa South Africa ambao ndio walikuwa wana lead kwa uchumi mkubwa. Hii imekuja na nini? Kwa sababu they support their own too much. Vya kwao sana wanavipa kipaumbele. Hata ukiweza kuona katika mambo ya mziki, all the best artists katika mziki wote wanatoka Nigeria sasa hivi kutokea bara letu la Afrika, kwa sababu wote wanasapotiana. Anaenda kuperform Burna Boy, anaingia na Wasanii wengine ambao wako katika kategoria yake, hata walioko chini yake, anawapa platform na waweze kupata mileage. Hii ndio tunataka iwepo kwetu, lakini ndo zile sera bado sana swala la copyright and trademark za kazi, watu wanaibiwa sana ubunifu wao, watu wanaibiwa sana nani idea zao. Hii ndio inafanya vitu vingi vinazidi kuslow down na watu kuwa na hofu na watu kukatishwa tamaa kufanya vitu kama hivyo. Na hata hatujaweza kuwa na wawekezaji ambao ni wazawa, ambao wanabelieve kwa wazawa wenzao kuweka pesa. Hiyo ni bado. Ukitazama katika financial institution zetu bado. Ukitazama kwa watu wenye pesa ambao wanaitwa financial angels bado. Kwa unakuta mtu ana idea kubwa lakini anashindwa kumove kwa sababu hakuna watu wanaomwamini kumsupport. Na ndio maana kuna ile neno ambalo linasema utajiri mkubwa wa Afrika huko makaburini, which is true. Watu wengi wamekufa na idea zao, watu wengi wamekufa na akili kubwa sana, wamezikwa nazo. Watu wanasubiriwa kusifia you are the best until ukifa, lakini while you are alive hakuna mtu anakuja kuambia bwana una kitu, ngoja nikutafutie mtu fulani kuwekee hela ukue. Hakuna kitu kama hicho, ni very rare kufanya katika Afrika. Kwa hiyo nadhani ili swala nimeleka in general, sio specific kwa nchi yetu tu, lakini hilo ndo tatizo kubwa liliopo. Kwa hiyo kwanza unaposema tunakuja kutoa ili soko ni kwamba na sisi tupunguze swala la mitumba. Hakuna mtu anaweza kuja kuinvest pesa akijua huku kabisa bado mentality ya watu wanapata availability ya kuvaa second hand. Kwa nini tusiwaambie wenzetu, watu wetu kwamba nao ndio muda sisi kuvaa vitu vya kwetu, tujenge viwanda vyetu, watu wavae nguo za nyumbani, because wako watu wana idea kubwa kuliko Sheria Ngowi, wako wengi, plenty of them. Lakini ajira zetu zote tunatoa nje. So kwa kifupi nimeona niongee hivyo ili kuweza kuelewesha kidogo kwenye ile upande.
Asante sana Sheria. Na labda wakati tunaelekea ukingoni, na hamasisha tena kama kuna mdau ana swali, ana mchango, ana mawazo na chochote, nakaribisha sana. Naona kuna mtu mmoja kuna mdau Kelvin Pius anataka nadhani kuuliza swali au kuchangia. Ndugu Kelvin Pius, karibu. Ndugu Kelvin Pius, karibu.
Kwamba vijana wengi wanapewa nafasi za kuaminika, lakini wengi wao wanaharibu kazi za watu. Je, kama Sheria Ngowi hilo unalifikiriaje na unalionaje katika uwekezaji?
Sheria, sijui kama umesikia hilo swali.
Hapana, sijasikia swali lake.
Kelvin, unaweza kurudia?
Ya, nilikuwa nauliza kwamba vijana wengi wanapewa hizo fursa ambazo Sheria Ngowi.
Wewe unalisikia?
Mimi nakusikia.
Mimi nasikia anasema kwamba vijana wengi wanapewa fursa ya kuaminiwa kwenye shughuli labda mbalimbali, lakini wanaishia kuharibu. Kwa hiyo wewe unalionaje hilo kwa kifupi? Nadhani nimepatia Kelvin.
Ndio.
Alikuwa anasema
Anasema kwamba vijana wengi wanapatiwa dhamana au fursa ya katika labda pengine labda mtu anaweza kupewa dhamana ya kufanya kazi na wewe alafu baadaye akaja akaharibu. Kwa hiyo wewe kama katika labda pengine una experience ya hilo au unalionaje swala hilo roughly kitu kama hicho?
Okay. Ni kweli fursa zipo, lakini fursa haiji bila wewe mwenyewe kuonesha uwezo wa kufanya hilo jambo. Tatizo ambalo nadhani sisi vijana wengi tunalo ni kwamba tunataka fursa zitufate sisi au ziende zikatutoe huko tulipo. Mfano mimi nisingeweza kuingia mtaani au bila kuonesha nilichokuwa nacho, hakuna mtu angeweza kunitrust. Na sisi ukumbuke binadamu hulka yake ni to see and to see ili kubelieve. Kwa hiyo nadhani hiyo ni hulka binadamu wote binadamu wote ndio tabia yao kwamba
Umepotea mkuu.
mimi nawaambia vijana wengi nakutana nao kwenye makongamano ambayo naenda kutoa midahalo, naeleza kwamba fursa ni wewe kwanza, ili mwingine aone fursa kubwa ambayo na yeye anaimiss kutokea kwako. Kwa hiyo nadhani ni wewe kuonesha ulichokuwa nacho ili watu wengine waamini hicho ulichokuwa nacho.
Sijui ndugu Kelvin umeridhika na jibu ulilopewa?
Ngoja Nataka niongezee hapo. Ngowi amesema kwamba vijana wengi tunajaribu hususan kama sisi hapa mtaani kwetu tunajaribu sana kuonyesha hizo fursa, lakini pia serikali imekuwa na uzito fulani kuamini sana katika uwekezaji katika vijana.
Yeah, karibu.
Je, kama yeye ambaye ameshaingia kwenye hizo fursa anaweza akashauri vipi pia kwa serikali kuhusu sisi vijana ambao tuna hizo idea lakini tumeshindwa kuonekana au kama hata tunaonekana tumeshindwa kusaidiwa ili kuweza kumove up?
Sijui wakiuliza maswali mimi sisikii.
Aha, nadhani ni changamoto tu ya teknolojia. Yeye kwa kifupi kama anachouliza ni kama yeye kwa mfano na vijana wenzie mtaani wanajaribu kujihusisha na mambo ya ubunifu, lakini kuna changamoto kwa upande wa serikali katika hii nadhani kuleta hamasa kwenye ubunifu na sapoti kwa wabunifu. Sasa wewe kama ambaye umeshafika katika hatua ya juu, unaweza kusema nini katika hili au unaweza kushauri nini katika hili?
Sera nadhani zitaundwa pindi tunapokuwa tumeweza kuwa wengi na kuwa na chama chetu ili kuweza kuwa, kwa sababu kuwa sekta rasmi, unadhani unaona mpaka sasa hivi wanamuziki bado nao wana struggle kuweza kupata ile kutambulika kama sekta rasmi. Kwa hiyo nadhani hakuna jambo ambalo linakuja kirahisi, na ni kwamba pindi jambo linapofikia na watu kuprove, ndio hapo jambo linaweza likakubalika na kuona kwamba ni linaweza likatoa ajira na watu kujiajiri na kutoa ajira kwa watu wengine.
Asante ndugu Kevin kwa una lolote la ziada?
Labda ngoja nikazie hapo. Mimi nimefurahi kwa majibu yake ya Sheringoi na nimemuelewa vizuri, lakini pia nafikiri yeye kwa sasa yuko kwenye system nzuri. Hebu angefikiria ni namna gani pia ya kuunda hiki anachokisema kwamba
Nadhani wewe ndio unasikiza maswali hapo unaniambia, maana mimi siwasikii.
Aya, sawa.
ya kuunda kama chama ili tusichukue muda mrefu, maana tunapozidi kuchukua muda mrefu vijana wakiwa mtaani au tukiwa mtaani, ndio hizo mambo mengine yanatokea, watu wanajihusisha na madawa ya kulevya, watu wanajihusisha na masuala ya ubakaji, wizi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sababu yuko kwenye system, nafikiri kuna push ambayo anatakiwa itoe ili kudhihirisha kwamba kuna vijana ambao wako mtaani, kama wakisaidiwa kitu chochote wanaweza kuendelea na kuingizia pato taifa. Ni hivyo bwana, asante sana.
Asante sana Kelvin. So sheria, Kelvin anachosema, anasema kuhusu wazo ulilotoa la kusema labda kuwepo na umoja au chama kwa ajili ya muktadha huu, kwa kuwa wewe tayari umeshapiga hatua kwamba utakuwa uko katika nafasi nzuri zaidi ya kuhamasisha au kuangalia kuhusu uwezekano wa mchakato wa kuwa na kitu kama hicho. Kwa ni kama ombi kwa kiasi fulani.
Basi tutalifanyia kazi kwa sababu kutokana na swali lake tunajua kabisa kuna watu wengi ambao wanathamini, wanajua mchango mkubwa ambao watu mbalimbali wamefanya katika sekta hizi ambazo bado hazijawa rasmi. Upande wa ubunifu ambao sisi tupo, tunashukuru kwa kuinspire vijana wengi na tutalifanyia kazi kwa sababu kwenye vitu kama hivi ndio watu tunakuja kujua jinsi gani hili jambo linaweza likawa na nguvu pindi tutapoungana.
Okay. Kuna swali pia kutoka kwa mdau anaitwa Ngohele Ian Ngohele. Yeye anasema, je, unapokosa ushawishi au nuru ya ubunifu, nini unafanya ili kujimotivate? Yaani pale kwa mfano unapokosa katika mazingira ya kawaida, labda pengine unakuwa nguvu huna for one reason or another, labda uchovu au changamoto za kimaisha na nini, nini ambacho wewe unafanya kukusaidia kukuweka relini, kujimotivate kama motivation inapungua kidogo?
Okay. Sasa hapo ile swali ni gumu na ni rahisi, inategemeana na mtu binafsi, ni kitu gani ambacho kinakupa faraja pindi unapopitia wakati mgumu, na kitu gani ambacho kinakupa mwanga pili wewe unapohitaji uko kwenye giza. Mimi kitu kikubwa ambacho nakifanya, nadhani familia yangu imekuwa ndo uti wa mgongo wa mafanikio yangu mengi. Nikiongea na kaka yangu, nikiongea na dogo zangu, nikiongea na mke wangu, naona napataga mwanga mkubwa. Lakini kubwa kuliko yote huwa namuomba Mungu aweze kunipa nguvu, na Mungu aweze kunifunulia hayo maono au kuweza kunipa mwanga wa hapo ambapo unakuwa nimekwama. Changamoto ni nyingi sana kuliko mafanikio ambayo watu wengi wanayasikia. Kwa hiyo neno la Mungu nadhani na kusali ni jambo ambalo limekuwa ni nguzo yangu kubwa sana, na pindi jinsi unavyoishi na watu inakuwa ni rahisi sana kupata msaada endapo unapitia kipindi kigumu, kwa sababu nadhani kuishi na watu vizuri nao ni uwekezaji mkubwa sana kuliko hata pesa. So unakuta ukipitia shida ndogo tu, ukiongea na mtu, mtu anajitolea kama wewe ulivyojitolea kwake. Ingawa sio wote ambao ulijitolea kwao watarudi hivyo hivyo unavyodhani, lakini nadhani hukosi mtu wa kukushika mkono katika hao wachache au wengi ambao uliwashika mkono. Yeah.
Asante sana ndugu Tarik Seven, sijui kama ulikuwa unataka kuuliza swali au kuchangia.
Habari,
Karibu.
Kuna swali?
nina swali kidogo au maoni. Ningependa kumuuliza ndugu Sheria Ngowi hususan changamoto zipi anazokutana nazo hasa hasa katika kazi zake hizi za kudesign, especially pale anapokutana na
Samahani, nilikuwa siwasikii.
nauliza hivi
Tarik anauliza endelea Tarik.
ni changamoto zipi mara kwa mara anazokutana nazo katika kazi zake, especially pale anapokutana na mtu mpya ambaye unakuta hajazifahamu kazi zake kiundani zaidi au
Ehe.
Nimetoka.
kuziona kazi zake vizuri zaidi.
Sheria, sijui kama umesikia.
Sijasikia. Unaweza ukaniita hilo swali?
Anasema changamoto gani ambazo unakabiliana nazo hasa unapokutana na mtu ambaye hujawahi kufanya naye kazi? Nadhani roughly Tarik anauliza kitu kama hicho.
Mpaka wiki ijayo.
Changamoto ni nyingi kwa sababu kuna watu wa aina mbalimbali ambao unakutana nao kwenye kazi. Kuna wengine wanakuja kwa changamoto ambazo ni changamoto ambazo zinaweza zikakujenga. Kuna wengine wanakuja na changamoto kwa sababu tayari wanakuletea changamoto kwa sababu ni watu ambao either wanaweza kawa ni mashabiki wa wapinzani wako wakatumwa wakakuletea changamoto, wanakupa oda, watakulipa hela ambayo unahitaji kulipwa, lakini mwisho wa siku unapokuja kudeliver wanakuja kusema hujafanya vile kwa kiwango ambacho wao walikuwa wanakitegemea. Kwa hiyo unakuta wanaanza kukuongelea vibaya, wanaanza kuspread maneno ya uongo ili mradi tu brand yako au kazi yako ionekane haina ukubwa huo. Changamoto ya tatu inakuja kwenye upande wa kiimani. Kwamba unakutana na watu mbalimbali ambao wanaweza wakuletea changamoto, wakakwambia bwana, sisi ni watu wa imani yetu hii, hatuamini kwamba yani tunaweza kabisa na mtu mwenye imani kama ya kwako. Kwa hiyo mwingine anaweza akaja kwa changamoto ambaye ni Muislamu akakwambia bwana, mimi siwezi kuvalishwa na mtu aliyetoboa masikio au ambaye ana rasta. Kwa hiyo ni changamoto nyingi, lakini mwisho wa siku unachotakiwa kukifanya unabidi ujiadjust kutokana na wateja wanavyotaka, kwa sababu mwisho wa siku ni ufanye kazi uweze kulisha familia yako. Kwa hiyo lazima ni uwe mtu ambaye ni wa kusikiliza sana na ni mtu ambaye una watu ambao watakupa hekima nyingi sana pindi unapopitia changamoto kama hizi, kwa sababu ukishindwa kazi yoyote, changamoto zake ukishindwa jinsi ya kuzibeba na kuzitatua, mwisho wa siku unaweza ukakiharibu kile ulichokijenga kwa muda mrefu sana kwa jasho lako na damu. So nadhani Changamoto ni nyingi sana na hazifanani, na kila siku ni changamoto. Na changamoto nyingine inaweza ikaja expectation ya wewe kudeliver mzigo isije kama ulivyokuwa umeplan. Na hapo sasa inakuja na Mungu anaonyesha ukubwa wake kwamba wewe unaweza ukapanga, lakini mimi huo muda sio muda wangu ambao uko sahihi. Kwa hiyo unakuta ni changamoto nyingi. Kwa hiyo lazima uweze kujibalance kwamba kwa kila changamoto, changamoto yake solution yake inakujaje. Yeah.
Ndugu Tarik, sijui kama umeridhika na majibu uliopewa.
Nimeridhika nayo, ila labda ningependa cha kuongezea kwa mtu ambaye anahitaji labda na yeye kuwa role model wa Sheria Ngowi, anakubali kazi yake anayoifanya na akatamani kabisa kufanya kazi yake anayoifanya, anaweza akamsaidia vipi kama mtu yuko tayari?
Sheria, sijui kama umelisikia hilo swali.
Hebu ngojea. Unaweza ukali
Yeah, so na actually swali la Tariki na mimi nilikuwa nataka kukuuliza wakati nahitimisha ni kama Tariki anasema kama mtu anazikubali shughuli zako na anataka wewe uwe role model wako, inakuwaje?
Yaani kama mtu
Kama mtu anakubali shughuli zako na yani anakubali kazi yako na anatamani labda kufika hapo ulipofika, sasa anapitia mchakato gani? Yani labda anataka kutoka kupata guidance, kupata mwongozo, kupata mentorship, inakuwaje? Nadhani ndio kama roughly ndio hicho anachoulizia Tariki.
nadhani sisi njia za mawasiliano zetu ziko katika kila social media page zetu, ambapo unaweza ukatuandikia email and sisi ukatuachia na namba ya simu. Nitakutafuta mimi binafsi and then tutaseti tutakukutana. Kama nitakuwa na muda nitakwambia ni muda gani, na kama sina muda tufanye lini. Kwa hiyo mi nadhani ni vitu ambavyo havina ugumu sana, ni ile tu kwamba je, muda aliokuwa nayo mimi ninao, na je, muda ambao yeye anao mimi ninao. Kwa hiyo hapo tu, lakini nakutana na watu wengi, tunajadili mambo mengi, tunasaidiana kwenye sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kabisa, ni kuweza kututumia email kwenye social media zetu zote zilizopo, and then tukaweza tukafanya meeting.
Tariki, sijui kama umeridhika.
Nimeridhika nayo majibu yake, ila aliposema hapo kwenye social network yake, peji zake, unakuta ndio kuna namba, kuna email, kuna mwingine unaweza ukam DM lakini mpaka anakujibu yani inatokea na mtu yani alivyo zaidi jinsi alivyo. Kuna mwingine hata kujibu, kuna mwingine atakupuuzia. Koo labda tu cha kushauri hapo, mtu atakapokuwa amemdm kwenye social network yake, kwenye email au direct message au kampigia kidogo, awe na majibu yale ya kumtia mtu moyo kwamba nilimpigia fulani akanijibu moja mbili tatu. Kwa kipindi hichi, hata kama mtu hata ukiwa uko busy na kazi zako, lakini unasema alinipa appointment kwamba nijaribu siku fulani, kuliko ile unaweza ukamtafuta lakini asiwe na majibu mazuri au asikujibu chochote kabisa.
Sasa Tariki, mimi ninachoshauri kama mimi na mawasiliano ya mara kwa mara na Sheria na naamini hatokuwa na tatizo. Endapo itakuwa vigumu kuwasiliana na Sheria, unaweza ukapitia kwangu, mimi nitakufikishia ujumbe. Kama kuna maswali, maoni au kitu chochote, of course nitahitaji kupata ruhusa ya Sheria mwenyewe, lakini mimi nipo mtandaoni muda mwingi, kwa hiyo kama kuna chochote unaweza ukanipitishia na mimi nikamfikishia na akawezesha mawasiliano. Au Sheria, unasemaje kuhusu hilo?
Ni sawa, haina shida.
Kwa hiyo nadhani Tariki unaweza ukafanya hivyo endapo hizo njia nyingine umesema zimekuwa labda na changamoto, unaweza ukaelezea labda kitu gani kinachohitajika, then utamfikishia then Sheria akaangalia jinsi gani ya kuweza kuwasiliana nao. Sasa Sheria, asante Tariki kwa mchango wako. Tumekaa zaidi ya saa moja sasa, ni 1 hour na dakika 9. Nadhani tuelekee ukingoni, na katika kuhitimisha, labda kitu cha mwisho Sheria, nilikuwa naomba kwa mfano, nini ambacho unaweza ukamwelezea kijana ambaye tuna swali hili linaendana karibu na hilo la Tarik, labda kama kuna principles fulani za mtu kutimiza ndoto zake, Au mtu ambaye anakutana na vitu vinamdiscourage, labda pengine watu waliomzunguka, mazingira, nini labda unaweza ukamwacha nacho mtu leo katika wakati tunahitimisha maongezi haya
Sasa.
Mm.
ambacho kinaweza kikamguide katika kuweza kupata mwongozo fulani katika kuhitimisha?
Okay, jambo kubwa ambalo watu wengi wanatakiwa kujua, kwanza ni lazima ujitambue. Ujitambue unataka nini katika maisha yako na unataka kuwa nani kwenye maisha yako. Na ukishatambua hilo swala linalofuata ni kujua ni watu gani ambao wanaweza kuwa msaada katika hilo jambo ambalo umeshajitambua kulitaka kulifanya na kuliachieve. Na baada ya hapo inakuja sasa kutafuta sasa solution ambayo itakupeleka katika hiyo ndoto yako. Lakini overall ya kila kitu, nachojua ni kwamba mob psychology is a big problem, kwamba lazima uchague watu wako wanaokuzunguka wisely ili uweze kutimiza ndoto zako, kwa sababu kuna watu wako kwa ajili ya kukatisha watu tamaa ambao ni marafiki zetu tuliozungukwa nao au wanafamilia tuliozungukwa nao. Kwa hiyo lazima ujue ni nani wa kumshirikisha katika maamuzi yako ya jambo kubwa ambalo unajua itakuwa ni mlango wa mafanikio kwenye maisha yako. Na ukishajua hivyo vitu vyote na vikakaa kwenye pipeline, mwisho lazima ile jambo umpelekee Mwenyezi Mungu kwa imani yoyote uliokuwa nayo, ili aweze kulifunika kwa mikono yake na kuliguide na kulipa baraka na vile vile kukupa ulinzi, kwa sababu unavyojua kwenye mlima yani kwenye nchi hawasimami watu wawili, anasimama mtu mmoja.
Ukiwa konde na tumbo liingie ndani. Miki kuona.
Lakini kumbuka kila mtu anataka kufika juu ya kilele. Sasa unaposema unafika juu ya kilele bila kuwa na nguvu za Mwenyezi Mungu kuguide ni ngumu sana, kwa sababu sisi binadamu ni watu ambao ni tuna maneno, kwa sababu mtu mwingine kukuua sio lazima kuue ukazikwe. Mtu mwingine maneno yanaua. Kwa hiyo na tumeona watu wengi sana maneno watu waliowaongelea ambayo ni maneno negative, watu wengi wamekuja kuamini na kuweza kushindwa kwa support ya watu. Kwa hiyo lazima ujue ni nani na nani ambaye atakuja katika hiyo safari yako ya mafanikio au katika hiyo safari yako ya kujitambua. Na pili, hakuna jambo linakuja bila kujitolea, sacrifice tunasema. Lazima ujue kila kitu kinaenda kutokana na muda na target maalum, na katika watu ambao wanatakiwa ujue ni watu ambao watakuwa ni consumer wa hicho kitu unachokuja kukifanya, ni watu gani, wako wapi, na ni kipindi gani hao watu wafikie. Hivyo ni vitu ambavyo naweza nikasema kwa uchache ni vitu ambavyo ni vya msingi, na pia uwe ni mtu ambaye uko resilient sana, mtu ambaye hukati tamaa, kwa sababu hakuna jambo rahisi ambalo mtu amefika na kufanikiwa kawaida, haiwezekani. Kwa hiyo lazima ujitoe kwa wingi, ujitoe sadaka kwa wingi, ufikie malengo yako. Na ukiona jambo lina ugumu sana, ujue ndio jambo ambalo lina mafanikio sana. Hiyo ndio experience yangu nilikuwa nayo.
Asante sana Sheria Ngowi kwa kutupatia uzoefu wako, historia yako na ushauri wako kuhusiana na mambo mengi ambayo tumeyazungumzia katika maongezi yetu ya leo. Bahati mbaya kidogo nadhani network kidogo ilikuwa inasumbua na mawasiliano hayakuwa mazuri sana, lakini nimenufaika vya kutosha, na mimi nakushukuru zaidi kwa sababu huu ni mwisho wa wiki na una majukumu mengine, lakini umekubali kuchukua muda wako zaidi ya 1 hour kufanya maongezi nawe. Kwa hiyo nashukuru sana, na matumaini kuwa uko mbele, endapo fursa itapatikana utajumuika nami tena kufanya maongezi kama haya tuliyofanya leo. Kwa hiyo nakushukuru sana Sheria, na nawashukuru nyote pia mlioshiriki kwenye katika maongezi haya.
Nakushukuru sana kaka, nakushukuru sana.
Eh, mi si niliuliza.
Haya, basi niwatakie wote wikendi njema.
Asante
Asanteni sana.
nawe pia.
Asante kaka, nawe pia.
Asante.
Eh, no.